Ni mradi wa mawe. Ukiangalia huku juu kuna mawe, kule juu kuna mawe. Trip moja ya mawe haya unaichukua kwa shilingi 20,000 kutoka kwa huyu mpasuaji, lakini wewe ukifikisha kule, hii trip unaenda kuuza kuanzia 10, 40,000 mpaka shilingi 70,000. Na mtaji wa hapa ili uweze kupasua haya mawe unahitaji nyundo. Mzee, nyundo umesema LB ngapi?
4.
Nyundo inaitwa LB4. Uwe na nyundo, uwe na mkaa. Ukishapasua nandi choma mawe yako, then unaanza kupasua, unapata kokoto ndogo kama hizi. Tumeona hizi kokoto serikali inatumia kujenga mabarabara, na pia ukiangalia mawe kama haya pia yanatumika kujenga misingi ya nyumba, na pia hata inaweza kajenga barabara. Ukiangalia ile barabara ya Bugando Igogo, ukiwa unapanda kule, ile barabara imejengwa kwa mawe. Kwa hiyo ni nafasi yetu pia kama serikali, na hii inaipeleka kwa Mwigulu Nchemba kuangalia ni kiasi gani cha mawe tulio nayo kwenye taifa, kuyatumia haya mawe kama kipato, moja kwa wananchi wetu, pili kwa taifa, kwa sababu tumekuwa tunatumia gharama kubwa sana kununua matilio ya kutengeneza lami zetu, huko bado tuna mtaji wa vitu vyetu tulivyo navyo. Kwa hiyo ni nafasi kwa serikali kuangalia hili swala na kuwawezesha vijana kwenye mali tulionayo kama nchi. Kina mama, unamuona yule mama ni mtu mzima, yuko age, lakini yuko anapasua mawe. Hivi mama kama huyu angewezeshwa akapewa kalasha la kupasua mawe, tungemsaidia, tungekuwa tumewasaidia kwa kiasi gani? Kwa hiyo watu kama hawa wanatakiwa wapewe mashine za kupasua mawe. Yuko huku kakaa kwenye jua, anapigwa jua, anatumia mkaa wake, lakini bado maisha yanakuwa magumu. Kwa hiyo watu kama hawa wanatakiwa wasaidiwe. Halmashauri husika ziwatembelee na ziwapatie mitaji, kwa sababu tunahangaika, wanapewa vijana wengine kule, baadaye dakika za mwisho wanakimbia na hela, lakini kuna watu kama hawa wanahangaika na hawapati msaada wowote. Kwa hiyo halmashauri cha kwanza ziangalie watu kama hawa, ziwawezeshe, kwa sababu tayari kuna kitu wameshakianzisha. Tuko huku tumetembea kuangalia hili, ujumbe wangu na ufikisha kwa Waziri Nchemba, pia kwa Pastor Katambi na kwa waziri wetu wa TAMISEMI Innocent Bashungwa. Niwatakie siku njema.